Kitu cha kwanza, alhamdulillah, tunatoa pongezi kwa Al-Hajar kwa sababu wamejichagulia jina ambalo kwamba wamelipatia haki yake kikweli. Alhamdulillah, ni TV ambayo kwamba ina muda mfupi na imeweza kuzalika Al-Hajar kupitia Masjid Yusuf. Kwa hiyo Masjid Yusuf ndiyo mzazi wa Al-Hajar, lakini sasa hii Al-Hajar inatambulika zaidi ya Masjid Yusuf. Haya ni sawasawa na kile kisa cha Abbas ibn Abdul Muttalib alipoulizwa kati ya wewe na Muhammad ni nani mkubwa, akasema Muhammad ni mkubwa pamoja na kuwa mimi ndo nimezaliwa mwanzo. Kwa hiyo saa hii tunasema Al-Hajar ni kubwa pamoja na kuwa Masjid Yusuf ndio imezaliwa mwanzo. Alhamdulillah, lengo la Al-Hajar ni kutuelimisha, lengo la Al-Hajar ni kuwaunganisha watu, lengo la Al-Hajar ni kuwagurisha watu kutoka kwa mambo yanayoharibu maadili yao kuwapelekea kwa mambo mazuri. Lengo la Al-Hajar ni kujenga alaka baina ya mja na Mola wake. Na Al-Hajar TV wanagharamika kihali na mali ili umma ipate kunufaika. Ndio maana slogan yao wanajiita mwangaza wa umma. Ndio maana alhamdulillah leo wametengeza jambo hili, wanagharimika pakubwa. Hadi hivi siku za vishogoni walisafiri kwenda Dar es Salaam ili kutupeperushia mashindano makubwa kabisa live tuyaone bila wasiwasi. Na isitoshe, lau wangetuacha tu tuwe na TV ndo tuone Al-Hajar ingekuwa tumeumia, lakini kwa simu yako ya iPhone na kwa simu yako kama yangu hii bado unaweza fuatilia Al-Hajar TV hapo hapo bila tabu. Muda niliopewa hautoshelezi kueleza mengi ya Al-Hajar TV, lakini mimi nitaeleza haya mashairi. Haya mashairi ameeleza Antara ibn Shaddad, anasema sayalamu aljam'u mimman dhamma majlisana biannani khayru man tas'a bihi qadamu ana alladhi nadhara al-a'ma ila adabi wa asma'at kalimati man bihi samamu. Anasema itajua mkusanyiko ambao kwamba umekusanyika katika kikao chetu hichi. Anajiongelea yeye, lakini sisi tunaileta kwa Al-Hajar, ya kuwa kiuhakika Al-Hajar ni TV bora ambao kwamba kila mmoja yuwafaa ikimbilie. Tujueni kiuhakika Al-Hajar ni TV ambayo kwamba yanaooneshwa ndani hata kipofu anayaona. Ni TV ambayo kwamba yanaosemwa katika TV hiyo hadi kiziwi pia anayasikia. Kwa hiyo Al-Hajar inawafanya wasiokuwa na sauti, sauti zao zisikike. Ni nani nitampa hii zawadi? Al-Hajar TV leo wamefurahisha vijana, wametufurahisha sisi, na pia Al-Hajar TV inawafanya mashehe waliokuwa mbali tuletewe karibu, na pia Al-Hajar TV inafanya kile kitu ambacho kwamba hujawahi kufikiria kwa akili yako kikutokee kwa maisha yako. Na nakumbuka juzi walipofanya mwaka jana kongamano lao, kijana ambao kwamba hakuwa ifikiria ataenda umra aliangukiwa na bahati hiyo, na tuna matumaini mengi makubwa Al-Hajar waweze kutufanyia. Mimi sasa nataka nipeane hii zawadi.
Haya, time ya zawadi sasa.
Muko tayari kwa zawadi yangu? Sasa ukisikia jina lako ujue wewe ndo mwenye hii zawadi.
Haya, ukisikia jina lako fahamu kwa wewe ndio mwenye hii zawadi.
Wewe ndo mwenye hii zawadi. Kuna huyu mwanafunzi ambao kwamba anaitwa Nujaina. Mwanafunzi anaitwa Nujaina.
Nujaina kutoka Nurul Ahkam Kisauni.
Nujaina, naomba apewe 3000 Nujaina.
Haya.
Mashaallah, Amesoma kwa sauti kubwa sana mpaka ambao kwamba walikuwa wanasinzia waliamka.
hii hapa.
Na amesoma kwa sauti kubwa sana mpaka sisi ambao kwamba tulikuwa tumbano na saumu tumeona aibu.
Shekhe,
huyu amefunga na ametoa sauti.
Shekhe, niruhusu kabla aondoke, nataka tusalimie. Tuisikie hii sauti ya kusoma na kusalimiwa kama ni the same. Kwa sababu watu wananiambia pale kwenye meza production, Nujaina nina uhusiano naye kwa sababu sauti yangu ni kubwa. Nataka tujue tu sauti anayosoma na sauti anayotusalimia kama ni the same. Nujaina, tusalimie tu.
Assalamu alaikum.
Ah, kazi ipo. Nenda ukae dadangu. Mashallah, kazi ipo.
Amejua sauti yake anafaa iweke kubwa sehemu gani Mwanafunzi wa pili nimeambiwa amesoma na amevaa uniform kama yule Nujaina.
kabisa. Bado inatoka pale pale Nurul Ahkam.
Na yeye ametoa sauti kubwa zaidi pia.
Haya.
Nimeelezwa na amiri wa majaji pale. Huyo naomba apewe 2000.
Haya.
Atatusaidia inshallah, jaji atuambie jina lake ni nani.
Kutoka Nurul Ahkam maeneo ya Kisauni.
Ndio huyo, si ndio?
Eh.
Haya, karibu sana. Sasa nafunga na maneno haya. Wa Qur'anu rabbika ya Muhammad izzuna wa tariquna ad-da'i li'aishin arghadi wa Qur'anuna nurun yudhi'u tariqana wa Qur'anuna narun ala man ya'tadi. Na Qur'ani ya Allah ndo izza yetu sisi, na Qur'ani ya Allah ndiyo barabara ya kutupelekea kupata maisha mazuri, na Qur'ani ya Allah ndo nuru katika maisha yetu. Na tukiachana na Qur'ani tutaanza kuhisi dhiki na moto ndani ya dunia yetu kabla ya akhera. Pongezi kwa Al-Hajar TV na Mungu awabariki.